Watu wawache upuzi.
Hey, guys, nakwambia kumechemka. William Ruto anaona moto akiwa State House. Nakwambia mambo yamechemka sasa. Hey, unajua nilikuwa nawaambia hii kitu kwamba Uhuru Kenyatta hana furaha hadi wa leo tangia a handover mamlaka to President William Ruto, mukafikiria ni jokes. Huyu jamaa anaona uchungu sana William Ruto akiendelea kutaabisha wananchi, anaona uchungu sana. Na huyu jamaa alikuwa ametuonya. Nakwambia in fact Uhuru Kenyatta next post venye William Ruto ametarget kuzima ODM party ambayo ni chama yake Raila Odinga, kwa sababu walikuwa na mkwaruzano pale nyuma, Raila Odinga na William Ruto. Sasa bado hiyo kitu inauma William Ruto kabisa, lazima azime ODM party. Uhuru Kenyatta anatuambia. Na sasa Uhuru Kenyatta is telling us kama William Ruto kweli tumekuja confirm ya kwamba anataka kuzima ODM party, lakini asijaribu kuiguza kitu inaitwa Jubilee Party. Yeye ameamua sasa kudefend chama yake na ameamua kusimamisha candidate ambaye ataface William Ruto in 2027, none other than Fred Okengo Matiang'i. Sasa hata kama ni magari chukueni, kama ni pension simamisheni, kama ni credit mnanipatianga kwa mwezi kateni, kama ni security chukueni, nitatafuta yangu. Uhuru Kenyatta amejamu. Nakwambia things are boiling nicely. William Ruto anaona fireworks. Kama jamaa jana alikuwa na beg watu wa Rift Valley kumpigia kura 2027, wajaenda kuregister kama wapiga kura. Sasa wewe uniambie saizi Uhuru Kenyatta ameongea, nakwambia mambo yamechemka. Ensure mmelikia tafadhali ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana. You see guys, 2027 tunahitaji mtu mmoja kutoka kwa United Opposition. Edwin Sifuna, it is clear alituambia atajoin United Opposition as long as kama ni target ya United Opposition ni kupeleka William Ruto nyumbani, lazima ataijoin. Unasikia guys? Sasa hapo after Uhuru Kenyatta ameongea, hapo ndo nimekuja kuamini ya kwamba kile Edwin Sifuna alikuwa anaongea pale Radio Maisha kwamba yeye anaona vibaya kabisa wakati watu wameanza kusema kwamba bila Edwin Sifuna kwa debe hatutaenda kupiga kura, bila Edwin Sifuna kwa debe nitakaa kwa nyumba. Unaona guys, hapo ndo nimekuja kuamini ya kwamba these people are communicating. Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo and Edwin Sifuna, hao watu wanaongea na hao watu wako serious, they want to take William Ruto home. William Ruto hatakuwa na lake. Unajua this time round it is just to unite against William Ruto. Hakuna place huyu jamaa atapenyea. Kama alishinda Raila na 200,000 votes, wewe uniambie sasa hao watu wote wameshikana, Rigathi Gachagua wako hii side. Umesikia? Hey, nakwambia things are boiling nicely. Can you listen to Uhuru Muigai Kenyatta? This man is angry and bitter against William Ruto. Sikiza.
Kevu sana. Kama mtanikubalia nimpigie simu aongee na nyinyi leo. Mumenipatia ruhusa nimpigie simu? Mungependa kusikia sauti yake? Okay, subiri kidogo. Your Excellency, Your Excellency, tuko hapa na no, uwanja umejaa kabisa na watu wako na hamu sana kukusikia.
Sorry? Hello?
Go ahead.
Asante sana, asante sana, asante sana. Wenzangu, jamii ya Maa, Wakenya wenzangu kutoka Sehemu mbalimbali ambazo mmetoka kuja kushirikiana pamoja na viongozi wetu, marafiki wote, hamjambo? Hamjambo tena.
Supa oleng. Asanteni sana. Ya kwanza, ningependa kuomba msamaha mkubwa sana kwa sababu siku hii ni siku nimeitarajia kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nimeenda safari kidogo, nimerudi jana na nikagonjeka kidogo, ikasababisha nisiweze kuwa pamoja nanyi. Lakini nataka kumshukuru ndugu yangu kwa sababu wakati nilimwambia umuhimu wa sherehe hii akakubali ataniwakilisha, na ndio tuweze kuwa pamoja nanyi katika sherehe hii ya muhimu. Ya pili, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru ndugu yangu mdogo Mheshimiwa Ole Kenta kwa kuchaguliwa awe katibu mkuu wa chama chetu cha Jubilee. Ndugu Kenta, tumetembea safari ya siasa kwa muda wa miaka mingi, na naweza kusema bila shaka hata kidogo ya kwamba ndugu yetu ni mtu wa msimamo, ni mtu ambaye haogopi mtu yeyote, ni mtu ambaye atatetea haki za watu na sio tumbo yake. Na ndio tunajua ya kwamba tukiwa na yeye tuko na kiongozi ambaye atapeleka chama chetu katika level nyingine ya siasa. Ama namna gani wenzangu? Mumekubaliana na mimi? Mumekubaliana na mimi? Pia wakiungana kwa sababu walichaguliwa pamoja na huyo kifaru ya kazi Mheshimiwa Bwana Matiang'i ambaye mimi namjua kwa siasa kidogo, lakini kwa kazi hamna mwingine kama yeye. Ikifika mambo ya kazi ya kuhudumia watu, ya kupambana na ufisadi, mwenye kazi hiyo ni Bwana Matiang'i akiwa pamoja na wenzake. Niseme pia, nichukue nafasi na fursa hii kupongeza wale wote na viongozi wetu wote wa chama cha Jubilee kwa kazi ambayo wametenda, mmoja wao akiwa Mheshimiwa Kioni, ambapo wakati tulikuwa tunasumbuliwa akasimama kidete na akasema chama chetu haiwezi kuuzwa pesa 8. Na nataka niwashukuru wale wote ambao wamesimama miaka hiyo yote. Wenzangu, haswa nyinyi jamii hiyo nimekuwa kwa siasa, mumeniunga mkono, mumenishikilia. Nimekuwa na viongozi wengi kutoka sehemu mbalimbali za Maa ambao wamefanya kazi na mimi kwa njia ya uaminifu, na nataka nichukue nafasi hii niwashukuru nyote kwa kuniunga miaka hiyo yote. Niseme furaha yangu ni ya kwamba vile mumeniunga mkono, mimi sasa naunga mkono mtoto wenu achukue pahali tuliwachilia na apeleke chama chetu na nchi yetu mbele, na sio kuogopa ama kutishwa na mtu. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana wenzangu?
Na mimi ningependa kusema ya kwamba sisi tukiwa taifa la Kenya, sisi ni taifa ambalo tunaheshimu demokrasia, tunataka demokrasia. Wengi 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 walipoteza maisha na mali wakipigania uhuru wa vyama vingi katika taifa letu la Kenya, na ni sikitiko kubwa tukiona wengine badala ya kwenda kuuza sera zao na chama zao, kazi yao ni kuja kuingilia mipangilio ya vyama vingine. Kama wanaamini vyama vyao, waende kwa vyama vyao, wafanye kazi kwa vyama. Sisi tuuze sera zetu kama Jubilee bila kusumbuliwa kila wakati kila wakati na watu ambao hawana msimamo, wanatembea kwa sababu ya tumbo zao. Na tunawaambia hawa, sisi tunajua viongozi wetu hawa ni wakina Kenta, ni wakina Matiang'i na wale wengine. Hawa vinyangarika wengine wapotee, waende wakauze mayai yao kwingine, lakini sio kwa chama chetu cha Jubilee. Mnaniunga mkono hapo wenzangu? Tumeona vile watu wanaendelea kusumbua vyama vingine wanachama wazijenge, wauze sera kwa njia ya amani. Kazi yao ni kuingilia, na tumeona sio Jubilee peke yake wanaingilia, wanaingilia vyama vyote, funga hii, funga hii. Hiyo hailingani na sera ya vyama vingi. Vyama vingi ni tuheshimiane. Nakumbuka mimi wakati tulikuwa KANU na Mzee Moi, tulifanya kazi na Mzee Moi na tukapiga kampeni ile ya machungwa, na mnajua tulikuwa pamoja na nyinyi na tukashinda. Na Mzee Moi hakutishwa na Kibaki, alikuwa anazunguka na sisi akipiga siasa na kueleza wananchi ni kwa nini hiyo katiba ilikuwa mbaya. Pia wakati Mwenyezi Mungu alichukua wenzetu wa Marsabit, wakina Godana na wale wengine marehemu, Mzee Moi aliingiana na sisi kama KANU na tukatembea kila kona ya Marsabit na tukahakikisha ya kwamba tukashinda hiyo viti na KANU tukishindana na NARC, na hakuna mtu aliuliza. Sasa mimi nikiongea maneno mbili tatu naambiwa wewe umeretire kwenda nyumbani. Kwa nini hawakuambia Moi aretire aende nyumbani? Mimi kwa ukweli siko kwa active politics, lakini nina haki ya kutetea chama changu, nina haki ya kusimama na chama changu, nina haki ya kutetea chama changu. Mimi hakuna kiti yeyote mimi natafuta, lakini mimi ni mwanachama wa Jubilee kwa hali, kwa mali, kwa damu. Ukienda Amerika, wakina Obama bado wanatetea vyama vyao. Kweli ama sio kweli? Kwa nini mimi kila saa waniambie siwezi ongea, siwezi hata enda harusi, siwezi hata enda mazishi ya rafiki, siwezi hata kutembelea mtu, ati ninyamaze kama bubu, na kuna macho naona na nina masikio nasikia? Kila mtu ako na haja na nafasi yake ya kidemokrasia katika katiba yetu kulinda haki yake. Kwa hivyo wenzangu, mimi sitaki niwachokeshe na maneno mingi. Siku ya leo ni siku ya furaha kwa wenzetu ambao mmechukua usukani. Sisi kama viongozi wa zamani tuko nyuma yenu, na ombi langu pekee kwenu nyinyi kama viongozi wapya ni muungane, msiwe ni watu wa kiburi, msiwe ni watu ya kutisha watu, muwe ni watu wa kutetea haki ya kila Mkenya pahali popote alipo bila kuogopa. Muwe watu wa msimamo, mupigane na ufisadi, na mimi sina shaka mkifanya hivyo na mkiunganisha Wakenya, ushindi ni wenu na Mungu atawabariki katika kazi hiyo. Kwa hivyo wenzangu, yangu ni hayo machache. Mubarikiwe, mulindwe, Mukae pamoja kama Wakenya, msikubali kugawanyika katika milengo mbalimbali ya kikabila vile wengine wangependa. Tuungane kama Wakenya, tutetee mambo yetu ya elimu, tutetee mambo yetu ya hospitali, tutetee mambo ambayo Wakenya wanahitaji ndio waweze kuishi kwa njia nzuri. Hiyo ndiyo ombi langu kwenu nyinyi, na nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awaongoze, na Mungu aendelee kusaidia chama chetu cha Jubilee, na Mungu aendelee kulinda nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana kwa hayo mengi machache na mawazo mazito sana. Asanteni sana. Thank you very much.
Kabla hatujafunga mkutano huu,